Yananoga mapenzi, ni matamu mapenzi, mi moyo wangu si ti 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 ni washasemaga mengi, wanaga mengi, eti naweza kukuchiti kukuchiti.
Jamani, maana ya kuweka earphone ni usimkere mtu. Sasa umeziba masikio, atufunulia mdomo. Na hiyo sauti kama mbuzi kameza mfupa umekaa kooni.
Oh, my totori, oh totori, totori.
Ngoja. We dada. We dada.
Kwani tumefika?
Hivi unajisikia unavyoimba? Hivi kwanza huku tunakoenda, unajua jumla na huku inakuwa ni shilingi ngapi?
Kwani sikulipi?
Ushapita nyumba tatu tofauti na kusanya zawadi za Valentine. Wanaume tofauti. Hii ndo safari yangu ya mwisho, nipe hela yangu.
Basi tafuta sehemu tutoe hela. Ila leo mtandao unasumbua sana. Sijui kama sijui nitakulipaje.
Kwa hiyo tukatafute sehemu vibanda vya kutolea hela au?
Je, nikisema tulipane hauoni chochote kwenye mwili wangu?
Kwa mwili gani? Huo mwili wa gusa achia twende kwao, ndo na mimi nije niguse niachie nitoke na UTI yenye uvimbe. CV za kudangia ndo naombea kazi. Kwa taarifa yako sitaki unyumba, nitaka hela yangu.
Unyumba mimi mkeo, nitakufurahisha zaidi ya mke wako.
Kwa utupu gani wa kufurahisha wakati fahari ya macho nyumba tatu na dakika 10 15 unatoka. Ndio maana gari yangu nzi zinaingia na kutoka, kumbe kuna mtu ashombo za uzinzi. Nipe hela yangu tena, nipe kabla tujafika mbali. Ehe, binti hela yangu iko wapi?
Wewe naye jamaa, sielewane tu jamani, 40,000 mimi nitakufanyia mpaka asubuhi tunalala hata humu kwenye gari.
We nitakupiga bunduki. Si hautaki kunipa? Ngoja.
Sasa unaenda wapi?
Twende ukanipe hela yangu.
A few moments later.
My lord, I wonder.
Afande, mimi nataka hela yangu au ni mwharibu? Ah, kumbe unaweza kumharibu? Nashindwaje? Hivyo unajua amenitoa wapi? Tumezunguluka nyumba karibu 4, anakusanya tu magonjwa. Kachukua UTI Magomeni, Ubungo amechukua Kaswende, Kimara kachukua gono. Hapa ataka twende Mbagala tukachukue Upalanta. Nani aende? Siendi, anipe hela yangu. Mambo yenyewe ndo haya naendesha barabarani roho juu juu, leseni ime expire afu anakuja kuletea ujinga. Hela yenyewe naipata kiuvivu hivyo, nimpige aseme wajeshi wa korofi. Ah, kumbe leseni yako ime expire afu wewe ni mwanajeshi.
Eh.
Afande J, njoo bwana, umweke ndani wajeshi wenzako watamfuata.
Jamani mimi sio mwanajeshi.
Wewe ukifika watajie tu namba, ukufanya chochote. Gari langu naitembeza juani tu, na maana yangu kuchagua gari la kuumiza macho. Huyu anataka nini tena?
Kaka samahani, naumwa kichwa siwezi kutembea, naomba unipe lifti.
Huwezi kutembea, umewezaje kusimama?
Hapana kaka, nilikuwa natembea ibidi tu nisimame hapa nipate lifti.
Haya, ingia. Yaoni anavuka tu kama nyumbu. Kuna zebra hapo. Kifo kinawasha eti. Hebu vukeni. Shepu zimekufa ganzi kwa kuvuka barabara, kazi kudanga tu kuolewa. Mliftiji, mbona huna story? Yaani watu wadana washangaa, unapewa lifti badala umpigishe story mwenye gari. Unabunda tu. Kwa hiyo mimi nakuendesha wewe, umeniajiri.
Sasa ongea nini?
Ongea hata maandazi kama yenu amekushinda. Nyie ndo mnafanya wenye magari tuonekane wakorofi. Washinda kujiimbisha imbisha.
Basi ngoja nijiimbishe. Shanghai like a diamond. Shanghai like a diamond.
Basi inatosha, inatosha. Kivumbi leo. Ili gari unapandaga watu wasiojielewa. Mrs. Shanghai like a diamond, ulikuwa unaenda wapi?
Ah, hata sina.
Huna nini?
Oh, kwani nimesemaje?
Unawaza wanaume tu, kwani umechanganyikiwa na nini? Mbona hivi unaumwa kichwa au akili?
Kwani kaka umelazimisha kunipa lifti?
Unasemaje? Hebu ngoja kwanza nikuangalie vizuri.
Angalia mbele.
Najua nimepata ajali. Sitaki kujua gari langu lina hali gani. Niliyekuwa naye kwenye gari yuko wapi?
Ah, samahani, nasikitika kukwambia kwamba mkeo kafariki.
Kafa kufariki kufa. Kafariki kufaje kufaje kwanza? Yeye ndo kanipatisha ajali. Naomba nipeleke kwenye friji lake, roho yake haipo mbali, itajua ijui.
Yaani nikupeleke mochwali?
Ulitaka unipeleke kwako? Hebu twende huko.
Da, maskini mume wake amezinduka, sijui anajisikiaje hapo alipo.
Ndo humo tumemuhifadhi.
Sasa nesi, ziba masikio.
Hili na ulifanya hapa ni tukio la mwaka. Ushawahi kuongea na marehemu mpaka kasikia? Muda wa kupoteza sina, jua yako yanisikia. Oh kaka samahani, kichwa kinauma, kumbe unaongea na Israeli wako mpaka anakuumiza kichwa. Anakuuliza nikuulie wapi, ukachagua kwenye gari langu, si ndivyo? Ndio maana nilitaka kushangaa ule mvuke niliokuwa nauona watoka kichwani wa magonjwa, ushinde kufuatafuata na Israeli. Kumbe marehemu kahaba atafuta hayo marehemu. Sasa naongea na wewe marehemu, hujui gari langu ni download au nilichukua makumbusho. Nitasubiri ndugu zako afate mwili wanilipe. Nakupa lift unaniletea mdomo. Ndio maana gari langu lilikuwa zito nyuma, kumbe ulikuwa umekaa na Israeli. Si ungeshukia njiani, ukakanyaga tena magari huko mpaka uje uharibu gari langu.
Oya we kaka, mi mlinzi hapa, toka nje. Ukiwa una uchungu njoo muone mkeo. Tushaona watu wenye uchungu. We mwanaume bana, hebu kaza.
Eti nikaze mimi natia kitanda. Wene mlinzi wa wafu umekuja ghafla kama ushuzi wa kucheka. Unajua naongelea kuhusu nini? Kapigwa busu mwingine siwezi kupate wewe. Unafika tu wewe mkaka, una kakaako. Unakaka hana ndevu. Na wewe hizo ndevu wenzako kati wanaumbwa wakapewa ndevu, ukaenda ukimbilia msitu. Ukisikitika hapo sawa dondoka tembo. Hizo ni ndevu au mbuga? Eti toka hapa. Uchungu sijui ukiisha rudi. Umenipa mimba wewe ya kusikia huo uchungu, mke wangu, wewe ndo baba mkwe. Yaani naongea na marehemu kahaba unakuja kuniingilia.
Yaani mngejua tu mtu mngejua. Kanipindulia gari. Gari lenyewe sio la kwangu. Nimeomba raundi dakika 5 na raundi sasa hivi nampelekea nini mabandeji mwenye gari. Huyu marehemu atarudisha gari langu. Nitaongea mpaka afufuke.
Jamani, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Jamani, naombeni kuona mwili wa mwanangu, lakini nilimwambia mwanangu, wanaume watakuponza huku nisikiliza mimi mama yako.
We mama, mwanao ndo kafa saa 1 lililopita kwa gari lilopinduka mtaroni likarudi barabarani halina injini.
Ndiyo, na sijui ni katili gani kaniulia mwanangu.
Asante Mungu kwa kujibu maombi yangu. Kumbe ndo mama marehemu kahaba. Unaona sasa wewe mwenyewe unamlalamikia mwanao kuacha kudanga. Unaona sasa kuto kumfuatilia mwanao kulivyonipindulia gari la watu. Mwanao nimempa lifti, kumbe anafuata na Israeli. Kanipindulia gari langu, sasa hivi nalia mwenyewe. Sasa msiponipa gari, wewe mama, maneno nitakayoyatoa, sitajali umri wako, utapata presha mpya mabonde mabonde. Ndugu zako wataukuta umeparalyze. Gari yenyewe ni ndogo ilivyokuwa mbovu mbovu, hata kofi la Mandonga akipiga kofi gari langu linasogea. Sasa mwanao kaja kuimaliza. What is this? I will destroy you. I swear.
Mama, naombeni mumpe gari la baba.
Nani anayeongea?
Ni mimi marehemu jamani, mmesema sana mpaka wenzangu wanicheka. Mama, mpeni gari la baba. Nani ampe gari? Nimpe gari mimi namjua. Kafika tu hapa kanivaa ghafla. Hanijui simjui. Afu leo nimpe gari, mwanangu nitakuzika. Umakini wako barabarani ndo kosa lake, sio macho yako, ni macho ya kwake, macho ya kizee. Ataona mbali kwa macho yake ya kizee alionayo, ndio maana kapinduka. Mimi ndo Mama Linda, mama wa mjini.
Linda lipi la sketi la mwili eti na macho ya kizee na mboni za shaba na umbo lako la hovyo, sura ya bibi kizee, mwili wa mwakinyo, umekodisha viungo sio vya kwako eti. Yaani serikali inalinda maroboti, wewe upo huku na usemi kazi tu kujipa mama wa mji kujiheshimu. Mama wa mji gani mwane anawaua wanajiji? We mama wa mji au mama wa majambazi? Nasemaje, mtanipa gari la watu, msitake msitake. Kaamsha mizimu ya Kisukuma, kesi ya kuku mtaenda kulipa ng'ombe wakati mna kuku nyingi nyumbani. Labda nikupe taarifa mama marehemu kahaba, nimeshashindikana mpaka kwenye ukoo wangu, sina namba ya ndugu zangu wote na wenyewe hawana namba yangu. Hata siku nikifa watasikia baada ya miaka 2. Tena aliyesikia atasikia kwa bahati mbaya, kwa hiyo sina kuninyamazisha. Nitaongea mpaka siku mnamfukia, naongea tu. Mnaweka mashada, naongea tu. Mnalia, mimi naongea tu. Hiyo siku mtasikiliza neno taka gari la yombo na sio neno takatifu la mchungaji, neno la kuombea hii roho ya utapatapa taka wanaume vua vua nguo ndo wale. Na hakikisha watamjua kupitia mimi, mpaka mchungaji atashangaa, atakimbia mwenyewe.
Twende ukachukue gari.
Mpaka msemwe ukalilete hapa hapa hospitalini na ole wenu liwe bovu.
Ila we mkaka umepewa gari.
We ne marehemu, acha mdomo, tulia kwenye friji usubiri parapanda yako. God damn it. Na we mama wa marehemu, fata gari.
Kashaondoka, amefata.
Mbona hajaaga? Muone unavyotoa macho. Hebu kaletee panado huko, mimi kichwa kinaniuma.
Lakini si bado una drip moja?
Kalete mniweke hapa hapa, sitoi shingo kubwa wala shingo ndogo nje mpaka nione matairi 4 yameingia hapa kwenye huyo hospitali. Kwa hiyo nesi, peleka hiyo shepu kama nyau anakojoa, kalete drip.